Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Sinema la Bilionea, Sunny New Liza, saa 1 jioni, Clouds FM Amplifier na Millard Ayo.
E bwana, mwana HAS_BILLION, tutaona mambo mengi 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 sana kuhusiana na huyu the big boss billionaire ambaye amefanikiwa kuweza kutwaa moja kati ya madini makubwa zaidi kutokea nchini Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongelewa sana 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 kuliko kawaida. Anafahamika kama Laizer. Mwanzoni nilikuwa nashindwa sana kupata jina lake by the way. Unapozungumzia bilionea Laizer, jina lake la kwanza anaitwa nani? Mimi nitalitaja mwishoni. Kwa wewe ambaye unanisikiliza right now, pia unaweza kuniambia jina la kwanza la bilionea ambaye amepatikana Tanzania anaitwa nani? By the way, moja kati ya story kubwa zaidi ambayo nimeipata right now ni kuhusiana na bilionea Laizer ambaye ameweza kutwaa ubilionea siku ya jana na akatangazwa pia live kwa kila ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni ya kuwa ni moja kati ya mabilionea ambao huenda wametwaa ubilionea bila wao wenyewe kuweza kutegemea. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo bwana watu wanakuambia kwamba Mwenyezi Mungu huwa anagawa riziki ya kila mmoja kwa wakati ulio sahihi. Wewe hauwezi kujua ni lini ambapo utapata mafanikio yako, bali kwa kile ambacho unakifanya probably kuna uwezekano mkubwa zaidi ukaja ukawa na wewe bilionea at any time kwa kadri Mwenyezi Mungu ambavyo anakuwa amekujalia. Sasa habari kubwa zaidi ambayo nimeipokea right now ni kwamba nimepita kwenye account mama zaidi ya Instagram ya mtangazaji wa Clouds, anafahamika kwa jina la Millard Ayo, na nikakutana na moja kati ya vitu ambavyo amevifanya vikani surprise, lakini pia nikawa nimekipenda. By the way, nimekipenda sana sana kwa kila ambacho alikuwa amekifanya. Labda kwa wale ambao hamfahamu, hebu tazama hii video teaser alafu niambie na wewe umeionaje. Hiyo ni video teaser ambayo ameiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na akasema nimefika MERERANI tayari, na ni moja kati ya waendeshaji wa kipindi kinaitwa Countdown cha Amplifier. Ni Countdown ya Amplifier kupitia Clouds FM TZ, na baadaye akawa amesema kwamba nitakuwa tayari niko live kwa ajili ya kufanya exclusive na huyu mzee ambaye ndo bilionea. By the way, sio pia mzee kihivo, lakini mtu ambaye ana makamo yake na amefanikiwa pia kuweza kufanikiwa kupata familia yake. Sasa kitendo cha yeye kuweza bwana kufanya hivi, nimejaribu kusoma comment za watu ambao wameweza kupita kwenye akaunti yake na kuangalia wao wameweza kusema nini kutokana na hii clip ambayo unaiona hapa. King and Score Memes anakuambia uko umeua uende mwenyewe, ushaanza kutengeneza undugu na mjomba wangu. Mefanana, nilijua ni kaka yake ti. Hongera sana, upo na baby Laizer. E bwana da, maisha yanaenda kasi sana. Unaambiwa Millard ni kiboko yeye. Unaambiwa hawa mabilionea mbona kama mapacha? Yaani bilionea nani na nani? Kwa sababu hapa kuna Millard Ayo, lakini pia kuna Laizer. Lakini Millard pia anasemekana ni miongoni mwa watangazaji ambao wamefanikiwa sana kutokea nchini Tanzania. Yaani miongoni mwa watangazaji ambao wanapewa nafasi kubwa kwa watu ambao wamefanikiwa kutokea hapa nchini Tanzania. Jojo Perilla anakuambia picha ni la kutisha, lakini Eminent anakuambia haupoi anko. So nimejaribu kusoma hizi comment hapa bwana.
I say najikuta nacheka sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema sasa hivi amempa majina mengi sana Laizer. Kuna ambao wanamwambia baby Laizer, kuna ambao wanamwambia baba mdogo Laizer, kuna ambao wanamwambia shemeji. Sasa kuna moja kati ya comment ambayo nimepitia nasema, baba nimekupigia simu asubuhi ikawa haipatikani. Kwa bahati mbaya simu yangu ikawa imezima chaji, so nimekutafuta sasa hivi, tafadhali naomba uipokee simu yangu. Yay. So comments zimekuwa ni nyingi, wacha we bwana, mambo yamekuwa ni mengi mengi sana. Billionaire underscore Laizer. Nimejaribu pia kuangalia akaunti za watu ambao wameanza kutumia jina la Billionaire Laizer, nikajaribu kuzisoma pia, zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Kwa mfano kuna huyu jamaa anaitwa Billionaire underscore Laizer. Yeye anasema niunganishe na huyo bosi bro, nipate hata kazi ya kumtandikia kitanda. Huyu ni Billionaire Laizer, ametumia hilo jina. Na nimepata pia airtime ya kuweza kusearch baadhi ya comment za watu maarufu maarufu nione wao wanasemaje. Kwa mfano nimeipata comment ya Elizabeth Michael Official, anakuambia karibu home Millard Ayo, utapenda kula nini for dinner? Niko huku uwani, huwezi kuniona. Ni moja kati ya message ya kutania, lakini alikuwa anamaanisha kitu hapa. Lakini Fidikiwa alisema kwamba lakini haniiti Fididu kama Mr. Ebo. Huyu ni binti wa bilionea. Watu wameanza kutengeneza akaunti zao. Kwa mfano, kuna huyu dada anaitwa binti wa bilionea, anaitwa mtoto wa Saninui Laizer, binti pekee wa bilionea Saniniu Kuriani Laizer, jina lake hilo. Bwana, jina lake anaitwa Kuriani Laizer na akawa amemtagi @billionaire Laizer. So na ukienda kwenye akaunti ya @billionaire Laizer utakutana na akaunti nadhani sio official sana. Amesema new billionaire from East Africa, hakuna kukata tamaa, hongera pia binti billionaire Laizer. Nadhani hii ni moja kati ya akaunti ambayo ameitengeneza ambayo haitofautiani sana na akaunti ya mwanzo. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana sana, na nimejaribu pia kupita kwenye akaunti nyingi nyingi kutazama watu wanasema nini, nikagundua do, hii this is Tanzania, watu wanazungumza mambo mengi kuliko maelezo. So ni moja kati ya comment ambazo nimezileta kwa ajili yako kusomea watu ambao wameanza kutengeneza majina ya Billionaire Laizer. Lakini pia hebu nijaribu kutazama baadhi ya majina kwa kusearch jina la Billionaire Laizer, tuone watu wangapi ambao wameanza kutengeneza jina la Billionaire Laizer. Billionaire Laizer watakuwa ni wangapi kwa Tanzania, lakini pia nje ya mikoa ya Tanzania. I'm sorry, by the way, hapa nimepata majina kadhaa. Kuna mmoja anaitwa Billionaire Laizer underscore Tanzanite, na kwa ndani ametumia jina la Billionaire underscore Laizer ya Laizer, Billionaire Laizer. Na ukija pia kuna nyingine ambayo inaandikwa Billionaire Laza ya Lazer. Huyu ametofautisha, ameondoa neno I, Billionaire Laizer, na kwa ndani anajiita Young Master. Kuna mwingine anaitwa Billionaire underscore Laizeri, ambapo ameweka underscore akaweka Laizer kawaida, Laizer ya Laiz then E double R, Billionaire Laizer. Kuna mwingine akaanza jina la bwana, majina ni mengi ndugu yangu. Amesema underscore Billionaire Laizer na kwa ndani ni Billionaire Laizer. Kuna mwingine pia ametumia jina la Billionaire Laizer hivyo hivyo, lakini kwa ndani anaitwa Suniniu Kuriani Laizer. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anatumia majina. Kuna Haspopa underscore anasema mdogo wake bilionea. Majina yamekuwa ni mengi sana. Billionaire.Laizer pia naliona hapa. Yeah, na nikiangalia pia ndani ndani nakutana na majina mengi sana ambayo watu wamejiita majina mengi sana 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 kuliko kawaida. So hayo ni baadhi ya majina ambayo nimekutana nayo ya watu ambao wameanza kutumia jina la Billionaire Laizer. Ni moja pia kati ya good time ambazo nimekutana nazo. Nikasema pia ni moja kati ya moment ambazo inabidi nisogeze kwa kila mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea zaidi. By the way, kwa wale ambao labda maybe hamjapata airtime ya kuweza kufahamu kinachoendelea, kikubwa zaidi ni kwamba leo mmoja kati ya watangazaji kutokea Clouds amepata time ya kuweza kufika Huko ambapo anaishi bilionea panaitwa Mererani Manyara, na ameweza kufanikisha pia kuweza kufanya exclusive interview, na hii ni video teaser ambayo mimi nimeisogeza kwa ajili yenu nyie wana HAS-BLLION. Hebu tutazame kwa mara ya mwisho, alafu pia mtaniambia mwishoni na nyie mnaona vipi hii na mnaiba pia asilimia ngapi? Hebu nitazameni hapa afu niambieni.
Sinema la Bilionea Saniniu Laizer, saa 1 jioni, Clouds FM Amplifier na Millard Ayo.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.